Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ilisema limepokea msaada wa dola milioni 1.5 kutoka kwa shirika la Education Cannot Wait ECW, ambao ni mfumo wa Umoja wa Mataifa wa elimu katika dharura. Msaada huo utatumika kushughulikia mahitaji ya dharura ya kielimu na kisaikolojia ya watoto wakimbizi wa Sudani walioko nchini Libya. Katika taarifa yake rasmi, Mohamed Fayazi, mwakilishi wa UNICEF nchini Libya, amesema mchango huo kutoka kwa ECW utaruhusu kuziba mapengo muhimu ya elimu kwa watoto wakimbizi wa Sudani nchini Libya na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayeachwa nyuma. Mpango huo unaotarajiwa kuhudumia watoto 19,000 katika kona zote za Libya unatoa fursa za kutolewa elimu rasmi, zisizo rasmi na kuhakikisha kuwa watoto wote wenye vizuizi kama vile ukosefu wa hati muhimu wanaweza kupata elimu bila kizuizi chochote.